Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona aliyesema kwamba BenPol kapata mwanamke wa Kiarabu kaumbuka.
Wa Kiarabu. Hanaga msimamo.
Sasa hivi kaamua kumtusi mwanadada, mwanamke wa watu hata bila kosa.
Mwanamke mke wa watu jamani. Hana kosa, lakini ni kwa hasira tu kwa alichokiona. Juma Lokole inabidi achukie na kabidi kurudi kwa BenPol.
Juma Lokole kachukizwa na Anerlisa. So kurudi kwa BenPol. Yaani yeye unajua huyu kweli aga na kurupuka.
Juma Lokole
Hajachunguza kwamba ni nani aliyemfuata mwenzake, kama alikuwa kweli wamekorofishana wakaachana.
kweli
Nani aliyeanza kumfuata mwenzake?
kumfuata mwenzie ndio kamfuata kena kwamba msamaha, au ni Anerlisa mwenyewe kamfuata kaja kwani ndio kama BenPol Dodoma.
Je, ni BenPol labda au Anerlisa? Lakini yeye kaenda moja kwa moja kwamba Anerlisa ndo kaenda kumfuata BenPol Morogoro, Dodoma yeye.
Na akaanza kumtupia vijembe, akamtukana, akaweka maneno ya ndio maana Kasesi kanasema kwamba yani Juma Lokole unaongea naye hivi, anakupeka Insta na anaongea tofauti na hujakaa vizuri, ni taifa hajaelewa vizuri, kasha confirm yeye anaweka hivi kwamba hii hapo ndo piece kali ya Diamond, hii ndo piece kali ya BenPol, hii ndo piece ya nani, lakini akija tena akajua ukweli tena anabadilisha, anaandika tena ukweli wa ese uko hivi na hivi na hivi. Huyo ndo J Lokole. Hata hanaga neno yeye.
Sasa BenPol, huyu Juma Lokole bwana, baada ya kupata hii taarifa na kuona video kwamba BenPol pamoja na Anerlisa wamerudiana, akaja akaposti video na kusema kwamba dada anapenda kiki huyu. Jamani, sasa dada na sasa Anerlisa kiki za nini?
Kiaje? Ni BenPol za nini?
Kwanza kiki yeye zimsaidie nini?
Yule sio mwanamuziki, sio msanii, sio bongo movie, sio nini, aigizi wala nini, ni mfanya biashara.
Sio msanii, sio nini, ni mfanyabiashara.
Sasa kiki za nini kwenye biashara?
Yaani kuuza maji mpaka kiki.
Kiki tena watu wanakunywa wenyewe maji.
Hasa kwamba dada huyu anapenda kiki, yupo razi atoe hata figo, lakini kiki yake aipate.
Yupo lazima atoe figo.
Atoe figo lakini kiki apate.
Juma Lokole jamani.
Anasema kwamba kaona kaka yetu kamzimia data kidogo tu, watu hawamuongelei kabisa, kaona isiwe tabu, aku nijirudishe mie. Chezea BenPol wewe, Dodoma kuwa moto kwanza, handsome unamwachaje?
Juma Lokole.
Anasema muone tu na uso wake mrefu kama kinu cha mtwangia. Anasema kwamba kama kinu cha mtwangia mripuripu. Mripuripu ni nini ndugu yangu?
Mambo ya viungo hivi.
Anasema kwamba haya waandishi, muandikeni shemeji yenu karejea home mwenyewe.
Juma Lokole huyo. Nani? Yani hajafanya utafiti kwamba je ni huyu hapo mwenzie walikuwa wameachana kweli? Yani tokazo unaangalia je walikuwa wameachana kweli hawa watu hawa? Au
Sasa BenPol na Anerlisa nani alifanya kiki?
ya
Yaani nani ambao mapenzi design kama aliyageuza mimi naona kama ni BenPol. Kwa sababu alibadilisha mara dini, mara alianza tena kuongea na warembo wakati bado yuko na Anerlisa.
BenPol kweli. Maladini yupo live, aliingia Insta live pale akaanza kuongea vitu mpaka watu wakasema
Insta live akaanza kuongea na warembo nini. Anerlisa vipi? Mdada wa watu yeye katulia tu.
kuna BenPol anaongea hivi na hivi hatuelewi sisi kuna tatizo gani? Kwa hiyo BenPol anaonekana kamgeuzia kibao.
Lakini sasa hivi Juma Lokole anasema Anerlisa ndo anatafuta kiki.
Anatafuta kiki.
Young Dar es Salaam au Young Dee akasema kwamba huo ni wivu Juma. Juma Lokole akasema hebu niache na wewe. Kwa sasa kwamba alafu huyu mdada kazeka mashavu kama anapuliza moto. Hey, jamani.
Mnakosea nini hiyo? Dada wa watu mlembo yule, bado ni mbichi, kigoli, tajiri, ana pesa zake, ni boss lady naye pia tunamjua. Lakini mtu anakwambia kazeeka. Kazeeka na pesa.
Huyu anasema kwamba Juma Lokole matusi yote ya nini? Kimekushuka mbea wewe. Huyu hapa akasema yani kazoea kumtukana Zari nao anamsifia. It's not fair. Kwa sasa kwamba abadilishe dini na yeye basi aje katika dini ya Kiislamu. Anasema kwamba BenPol hakubadilisha, ilikuwa ni kiki mpaka kushirikisha mashehe. Kweli?
Kiki mpaka ya mashehe.
Kwamba BenPol hakubadilisha dini ilikuwa ni kiki.
Ilikuwa ni kiki. Jamani.
Kwa sasa kwamba haki Juma wewe mbinguni utapaona tu. Kwa sasa kwamba Watanzania wamezidi kutoa kiki. Mtu akitaka kujulikana basi ajichanganye na watu tu. Kwa sasa kwamba hawakuachana ilikuwa ni kiki. Kwa sasa kwamba Juma, Mungu akupe maisha marefu sana. Kwa sasa kwamba kutoa figo tena. Kwa sasa kwamba mripuripu ndo mnini Juma.
Kwa sababu kwamba Juma muache wifi yetu. Kwa sababu kwamba huyu naye uzee unamkaribia, uso mzito hatari, kama amenyunyuziwa sementi kidogo.
Ukiona ndugu yangu unaona sasa mke wako kapostiwa hivyo afu wanamchamba hivi, unajisikiaje?
Unaanza kumchunguza mashavu.
Unaweza kumwangalia hivi kwa hilo nilikosea eti. Mbona kila mtu chiki mara kama unaanza hivi ni au nilikosea, mbona kila mtu hakuna msifia?
Hapo hapo ndo anaanza kama magazeti. Hamna kila anayesema mdada mzuri.
Unajua ukitaka ujue mke wangu ni mzuri, mposti kwenye kama vile hujui.
Mpe hata BenPol.
Mposti tu mwanamke mke wako huyu mwanamke huyu, acha nimweke hata kwenye grupu. Jamani huyu mdada vipi unamuonaje? Usikie sasa comment za watu. Unasikia unajua kwa sasa nijichanga utasikia mbona piskali ya mtoto mkali sana huyu. Mtoto mwanangu. Unasema kumbe hapa fresh hapa nilipata, kumbe nilipatia. Ukiona mbona macho tuyaelewelewi haya macho yamekaa kaka ten kama chui si ni nini? Unasema sasa hapa nilibugi. Kabla hujaoa fanya matest ndugu yangu hayo. Usije kaanza baadaye kuanza kulia.
Kuna mwingine sasa kwamba watu wanafiki nyie, kwa sasa kwamba sura sasa ilivyokomaa mie hoi. Kwa sasa kwamba swali langu, huyu mgogo wetu si amebadili dini? Kwa sasa kwamba Juma, wai yamekutoka hivyo? Yani nimekutafakari wakati unaandika. Kwa sasa kwamba mahusiano ya watu yanakuhusu nini bro? Uso mrefu huo BenPol anautaka. Kwa sasa kwamba na VPN ana vipi kuhusu dini jamani?
Watu wanauliza hilo swali. Je, kabadili kweli au ilikuwa ni kiki?
Sasa kwamba acheni wivu, mlitaka waachane kweli? Kwa sasa kwamba da ila Juma. Kwa sasa kwamba mimi sielewi, mwacheni dada yetu lakini. Kwa sasa kwamba chezea zabibu za Dodoma wewe, angezipata wapi kwa mfano? Na BenPol alishagampeleka hadi shambani akaona mwenyewe. Kwa sasa kwamba au ulitaka uanze kunyapia nyapia nini Juma Lokole? Kwa sasa kwamba mbona mripuripu? Kwa sasa kwamba wewe una chuki na Wakenya sana.
Da, Wakenya wamemwamia Juma Lokole.
Kwamba wewe una chuki?
Inaonekana na Wakenya mara Tanasha, mara tena huyu mdada naye umemwandama.
Kwa sasa kwamba da eti mripuripu jamani. Kwa sasa kwamba Juma, hasira zote hizo ni kwa kuta, kwamba hasira zote hizo ni kwa kuta ya sijui jamani kaandikaje. Kwa sasa kwamba sura ndefu kama nini. Kwa sasa kwamba mbona kinu jamani tena cha mripuripu. Kwa sasa kwamba mripuripu tena. Kwa sasa kwamba ila Juma eti uso kama nini. Kwa sasa kwamba ana sura kama ya nyani mzee. Kwa sasa kwamba wewe Juma unaga rafiki. Kwa sasa kwamba jamani Juma. Kwa sasa kwamba akaunti hii ya Juma inauzwa. Kwa sasa kwamba eti uso mrefu kama kinu. Kwa sasa kwamba haki Juma una shida, sura ndefu kama nini. Kwa sasa kwamba hivi wewe Juma Lokole ulizaliwa muda gani jamani? Mripuripu ndo nini? Kwa sasa kwamba kinu cha kutwangia nini? Kwa sasa kwamba huyo mwanamke ni hela tu zinambeba kwa uzuri gani alionao. Kwa sasa kwamba mbona kinu cha kutwangia mripu. Kwa sasa kwamba halafu mbona mzuri ebitoke kuliko huyu I say. Kwa sasa eti ebitoke.
Bitoke ni mzuri kuliko Anerlisa.
Yeah.
Kila mtu ana mtazamo wake.
Kwa sasa kwamba mbwa wewe Juma cha kutwangia nini? Kwa sasa kwamba Juma utakoma mbea wewe. Kwa sasa kwamba Juma sio mwenzako huyo, hela ndio kila kitu. Kwa sasa kwamba Juma pepo utaisikia tu wewe. Kwa sasa kwamba mbona mlipulipu? Kwa sasa kwamba acha wivu, sijuzi tu ukasema ameachana, utakoma kufuatilia sio kuhusu Lokole. Kwa sasa kwamba dada mbaya jamani huyu. Kwa sasa kwamba kwa nini iwe mlipulipo? Kwa sasa kwamba Juma kumekucha. Kwa sasa kwamba wakiachana waachane moja kwa moja, wasituchanganye wambea. Kwa sasa kwamba Juma saa ingine haki hakukuaga haki hakukuaga aje hawa ni wanandoa kwenda. Sijui ana maana gani. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.